Chadema in Blood wamechapisha update zote kilichotokea mahakamani, na tunaendelea pale tulipoishia kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu, ambapo ushahidi umesomwa mahakamani na mashahidi wa asili pia wakitoa ushahidi wao mahakamani. Kubwa ni kwamba Lissu amewataja watu ambao anataka wawe ni mashahidi wake, ambapo kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia amemtaja Makamu wa Rais Dr. Philipo Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambao ndio watakuwa mashahidi wake katika kesi hii. Sasa moja kwa moja tunaendelea na shahidi namba 21. Tuliishia shahidi namba 20, tumalizie sehemu ya pili na mpaka pale Lissu alipoanza kuzungumza. ASP Lugano ndio shahidi anayefuata, ni shahidi wa 21. ASP Lugano Gwasa ameapa na kutoa ushahidi. ASP Lugano ambaye ameingia kutoa ushahidi wake ni askari polisi Mbinga na mkuu wa upelelezi wilaya ya Mbinga. Anasema kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 4 alipewa maelezo ya kusimamia mikutano ya hadhara miwili ambayo angeifanya Mbinga. Mkutano wa kwanza ulikuwa ni mkutano wa soko kuu pale Mbinga uliokuwa unafanyika Mbinga jioni saa 10:30 jioni. Mwenyekiti wa Chadema Taifa alifika na mkutano ukaendelea. Saa 11:05 jioni nilipewa maelekezo kuwa amepewa taarifa ya kwamba anapaswa kumkamata Tundu Lissu kwa tuhuma za uhaini. Afande alimfuata na kumwambia yuko chini ya ulinzi, kwa vile aligoma ilitumika nguvu ya kawaida hadi kupelekwa Mbinga, na saa 1:30 usiku aliondoka kuelekea Songea kwa hatua zaidi. Ni hayo tu. Anaingia shahidi namba 22. Tumesema mashahidi wapo 30. Shahidi anayefuata ni afisa wa polisi pia, anasema aliambiwa aende Mbinga kwenda kumchukua Tundu Lissu, na kabla hajafika huko tulirudia njiani. Baada ya kukutana naye anasafirishwa kuletwa Songea mjini nikiwa na askari wengine. Niliambiwa ni msafirishe hadi Dar es Salaam. Tulitumia Land Cruiser hadi Dar es Salaam. Tuliondoka saa 4 usiku na kufika saa 4 asubuhi. Nikiwa mkuu wa msafara nilimkabidhi Tundu Lissu kwa Mafwele. Anaingia shahidi wa 23. Anayefuata ni shahidi wa 23 anaitwa Godfrey Mtufi PF 1548. Nafanya kazi ofisi ya upelelezi Arusha. Tulipokea taarifa za watu wanaohamasisha kufanya fujo na kupanga njama. Tulipokea kutoka kwa msiri wetu na tuliwakamata vijana hao. Shahidi wa 24 anafuata. Shahidi wa 24 ni Muhini Mahamba, ni askari nafanya kazi mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe 8 ya mwezi wa 4 nilipewa maelekezo kuungana na timu ya upelelezi ili kuweza kuchunguza kosa la uhaini. Nilitambulishwa kwenye timu, tulikuwa na timu tatu katika kupeleleza swala hili. Kama timu tuliona matamko haya ni kinyume cha sheria, kwani sio kweli kwamba mapolisi wanaingiza kura feki, majaji ni ma CCM na pia rais aliagiza wapinzani kuenguliwa. Upelelezi wa mikoa ya Arusha, Lindi na Dar es Salaam ulionesha wananchi wameanza kujiandaa na maandalizi ya kufanya jinai hizo. Baada ya kusoma jalada kutoka mikoa hiyo, niligundua watuhumiwa hao walichochewa tu na Tundu Lissu kama kiongozi wao, na nilitoa maelekezo kuwa watuhumiwa hao wahojiwe kama mashahidi. Ushahidi uliokusanywa ni pamoja na picha mjongeo zilizokusanywa na tulipokamilisha jalada likafungwa. Shahidi wa 25. Shahidi anayefuata ni askari pia. Anasema yeye ni ASP anafanya kazi ofisi ya ZCO na anafanya kazi ya upelelezi. ASP George alinipa maelekezo nifanye uchunguzi kuhusu makosa aliyofanya Tundu Lissu. Nilifungua jalada mimi mwenyewe. Niliandika majalada mawili ambayo ni uchochezi na nyingine ni hili la uhaini. Nikakusanya vielelezo na kuvichukua kwa mtunza vielelezo na kuvipeleka kwenye uchunguzi. Viligongwa muhuri na tulifuata taratibu za kubadilishana hivyo vielelezo. Ni hayo tu. Shahidi wa 26. Sasa naingia shahidi wa 26 hapa kuendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Shahidi anayefuata ni Peter Lucas, ni afisa uhamiaji Dar es Salaam. Majukumu yangu ni kutoa pasipoti na hati ya kusafiria. Nilipokea barua nikiwa ofisini kutoka kwa mkuu wa upelelezi Dar es Salaam Mafwele kuomba kupewa taarifa kuhusu mtuhumiwa Tundu Lissu ambaye kama kweli ni raia wa Tanzania au anao uraia wa Tanzania, yaani kama kweli ni raia wa Tanzania au hana uraia wa Tanzania. Tarehe 9 ya mwezi wa 11 baada ya uchunguzi mwaka 2005 nikagundua Lissu alipewa passport ya Tanzania na ilikuwa inaisha mwaka 2015, na mwaka 2016 alipatiwa diplomatic passport ikaisha mwaka 2021. Mwaka 2000 alipewa passport ya kawaida na matumizi yake ingeisha mwaka 2030, na mwaka 2022 alipatiwa passport nyingine baada ya ile ya kwanza kupotea. Kupitia taarifa hizo tumethibitisha kwamba Tundu Lissu ni raia wa Tanzania. Nikakusanya nyaraka hizo na kuwasilisha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kuchunguza tu kwamba Lissu je, ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania, na akathibitisha kwamba Tundu Lissu ni raia wa Tanzania. Shahidi wa 27. Shahidi anayefuata ni askari polisi pia msaidizi na mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha. Nikiwa ofisini kwangu nilipokea taarifa kutoka kwa msiri kuwa kuna vijana wako Morombo Arusha wanapanga kufanya fujo. Nikatoa maelezo, wakakamatwa vijana hao na wakakamatwa. Namba 28, shahidi wa 28. Shahidi anayefuata ni meja wa jeshi la JKT, anasema wajibu wa kila mtu aliyepita JKT kama alivyo Tundu Lissu. Kifungu cha 6 cha sheria ya Jeshi la Kujenga Taifa kinaelekeza wajibu wa utii. Alihudhuria JKT mwaka 1989 huko Mafinga JKT na kuhitimu Mbeya. Tundu Lissu ni askari wa akiba mwenye wajibu wa kulinda nchi yake kwa mujibu wa kiapo chake. Wakili wa serikali anasema hayo ndiyo maelezo ya mashahidi wote 30 na pia tutakuwa na vielelezo 9. Mheshimiwa Hakimu, namwambia Tundu Lissu kwa mujibu wa kifungu cha 263 sehemu ya 3 cha mwenendo wa makosa ya jinai kinakutaka useme kama una lolote, hasa kama unakiri kosa au unakataa kosa au utanyamaza au utasema tutakutana nao huko mbele. Sasa anaanza Tundu Lissu kuwa anaomba maelekezo kama kauli hii inaruhusiwa kuwa live. Amri ya Mahakama Kuu inahusu ushahidi wa kiraia wa upande wa mashitaka tu na haihusu ushahidi wa mtuhumiwa. Hivyo naomba, kwa vile maelezo yangu hayahusiani na mashahidi, naomba yawe live. Lissu akasema kwamba mashahidi wao wa jamhuri wametoa ushahidi wao na wakataka maelezo yao yawe ya siri, basi anaomba yeye maelezo yake yawe live streamed moja kwa moja watu waone. Katuga anasema mahakama imeshatoa maelekezo kuwa komito haitarushwa live, kwa hiyo functus officio, kwa hiyo haiwezi kuwa live streamed. Tulipofikia hatua hii ni kifungu cha 263 na sio mambo ya kufanya live streaming. Mahakama imetoa maelekezo, kwa hiyo tusirudi tena nyuma. Tunashangaa mwenzetu kusema twende live tena. Hakimu ameinama anaandika kidogo, naona mambo yameshabadilika. Anasema hakimu kuwa hata maelekezo yake pia hayataenda live pia, kwamba Lissu pia wakati anazungumza maelezo yake pia hayatarushwa live moja kwa moja. Tundu Lissu anasema nilitaka kujua kama amri hii inanihusu na mimi pia. Hakimu anasema naomba sasa nitoe maelekezo yangu kutokana na kifungu cha 263. Hakimu anasema kifungu kinasema mtuhumiwa aseme lolote kuhusu mashitaka yake. Tundu Lissu anasema na mimi naomba niseme chochote kuhusu mashitaka yangu, nasema chochote sio ambacho anakitaka jamhuri au mtu yeyote. Anaendelea Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kifungu cha 263 sehemu ya 3 na 5 kinanipa haki ya kusema na nitakayosema yote uyaandike na uyasome kwangu ni muhimu kwa sababu wa kesi kama hii kubwa kuliko zote Tanzania, ambayo adhabu yake ni adhabu ya kifo kwa kesi ya aina hii.
Anasimama Katuga hapa anasema, Mheshimiwa, kifungu namna anavyokitafsiri ni tofauti na maana yake. Hapaswi kusema kila kitu, yeye aseme ni kweli au sio kweli. Huyu ni wakili wa jamhuri anasema kwamba Lissu bwana asimame akili kwamba yote yaliyozungumzwa, je, ni kweli au sio kweli? Tundu Lissu anasema huyu wakili wa serikali tumemvumilia sana, kasema ya kwake, sasa muda huu anisubiri na mimi niseme ya kwangu, anivumilie na awe mtu mtulivu kabisa. Hakimu anasema mtuhumiwa unapaswa kwenda direct. Tundu Lissu anasema hapana, siwezi kwenda huku, kwanza naomba niendelee na nipewe muda. Jambo la kwanza nataka kusema kuhusu mimi, masuala ya karakta ni muhimu sana kwa sababu ni masuala ya relevant to the church. Jina langu ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, nimezaliwa Muhambe Ikungi, Singida, tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 1968. Nina miaka 57, ni mtoto wa saba kati ya watoto 10. Nilipata elimu ya msingi Mahambe. Amesimama Katuga. Wakili wa serikali anasema mheshimiwa asiende kwa staili hiyo, asiseme mambo ya amesoma wapi. Mheshimiwa anasema Tundu asome hati ya mashitaka, amesoma yote. Tundu Lissu anasema, Tundu anasema mheshimiwa hakimu, unapaswa kulinda haki yangu ya kusema. Inakuwaje hawa wanaongea yote kuanzia asubuhi hadi saa hivi, wamekaa siku zaidi ya 100 wanaandaa haya makaratasi, na wewe ulinde hiyo haki yangu, sitakubali kabisa kwenye jambo hilo. Lissu anasema wao wamezungumza toka asubuhi, mimi hapa wananiambia niende direct kwenye point, wanivumilie. Anaendelea hapa, nimesoma Ilboru Galanosi, nilienda kwa mujibu wa sheria JKT mwaka 1989 mpaka mwaka 1990. Baada ya JKT nilitakiwa kwenda kusoma chuo kikuu mwaka 1990 kutokana na mgomo wa wanafunzi. Kwa hiyo nilifanya kazi shule ya sekondari Bondeni Arusha. Mwaka 1991 nilisoma kivito cha sheria shahada ya kwanza pale UDSM. Nilimaliza UDSM na kumaliza Novemba 1994 na kuzawadiwa shahada ya sheria ya heshima, yani honors degree. Mimi ndiye niliyekuwa mwanafunzi bora wa sheria wa mwaka wa tatu pale UDSM. Nilipo graduate nilipata scholarship kwenda kusoma nje kutoka serikali ya Mwingereza. Mwaka 1995 hadi mwaka 1996 nilipata distinction na ndoto zangu zilikuwa nataka kurudi UDSM kufundisha sheria, ilikuwa ni ndoto yangu ya siku zote. Nilipata kazi Leati ya Dar es Salaam mwaka 1998 kama mtafiti wa masuala ya mazingira ya haki za binadamu hadi mwaka 1999. Nilipata kazi World Resources Institute, yani taasisi ya rasilimali za dunia. Nilifanya kazi WRI kwa miaka mitatu na mwaka 2002 nilirudi Tanzania. Juni mwaka 2003 nilipata uwakili wa Mahakama Kuu za Tanzania na chini yake nimekuwa wakili wa nchi hii, namba yangu ni 945. Ni muhimu kuelewa maisha yangu ya ajira yangu kwa sababu yana uhusiano wa kesi hii, maana nimesikia wanasema kuhusu siasa zangu. Katika maisha yangu yote nimekuwa mwanaharakati wa kisiasa na mwanaharakati wa haki za binadamu. Kwenye siasa mimi nilipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1985 nikiwa kidato cha tano. Kabla sijaenda chuo kikuu nilienda jeshini na majeshi yalikuwa ya CCM. Na mimi nikiwa jeshini nilikataa utaratibu wa majeshi kuwa ni mali ya CCM. Hakimu anauliza, hiyo ni relevant Tundu Lissu? Tundu anamjibu kuwa hiyo ni karakta na ni muhimu sana urekodi.
Mtazamaji wangu, hiyo ni sehemu ya kwanza ya maelezo ya Tundu Antipas Lissu. Ni kuahidi nitakuwekea sehemu ya pili muda sio mrefu. Hakikisha umesubscribe Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.